Ilipotimia 12 kamili za jioni ya leo, habari za wakati huu msikilizaji wa 106.3 Radio kwa FM popote pale ulipo. Karibu katika kipindi kizuri kabisa cha Nuru ya Jioni kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Pastor Baraka Malema kutoka katika kanisa la End Time Voice of God maarufu kama Waaminio wa Ujumbe wa Malaki linalopatikana pale Mindu Machimbo ya Mchanga, Manispaa ya Morogoro mjini, kupitia nambari 0763 55 58 44 ni namba ya kuweza kutuma ujumbe wako 0763 55 58 44. Na kumbuka kipindi hiki kinakujia kila siku ya Alhamis kuanzia majira ya saa 12 kamili hadi saa 1 kamili za jioni. Ninayekuletea kipindi hiki kwa niaba ya mwenzangu Selina Bumi, jina langu Stefania Jeremia. Twende pamoja na mimi hadi pale nitakapokuambia kwa heri. Tega sikio lako, mwambie na jirani yako, ongeza sauti ya redio yako, mwambie kipindi cha Nuru ya Jioni tayari kimeshaanza na mtumishi wa Mungu Pastor Baraka Malema tayari ameshafika hapa studio kwa ajili ya kukupa habari njema siku ya leo, ikiwa leo ni tarehe 21 mwezi wa 7 2022, Alhamis tulivu kabisa ambayo imempendeza Mungu kuwa wote pamoja ndani ya kipindi cha Nuru ya Jioni. Pastor, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari ya uzima?
Kwa kweli ni njema.
Karibu.
Asante, habari ya kwako?
Mungu ni mwema.
Amen. Ya, nashukuru Mungu akubariki sana. Msikilizaji, nina kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Hapo ulipo Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Popote ambapo umeketi, labda nyumbani, safarini au uko kwenye biashara zako, lakini pembeni umefungulia sauti hii ya Okoa FM. Nataka kukwambia kipindi cha Nuru ya Jioni kipo hewani sasa. Basi kama ilivyotangaziwa hapo, alika rafiki kama yuko mbali na wewe mwite aweze kusikiliza, kwa sababu kuna jambo muhimu sana ambalo utakwenda kulisikia jioni ya leo kutoka kwa Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Naitwa Mchungaji Baraka Emmanuel Malema kutoka Mindu. Tuko hapo Mindu na tunakukaribisha kwa ibada. Labda baada ya kipindi hiki tutatamani kufika kanisani, basi tutakupa namba yetu ya simu, utaweza kuwasiliana nasi, utaweza kufika pale.
Amen. Amen.
Tuna ibada Jumatano jioni saa 10 mpaka saa 12, lakini pia tuna ibada Jumamosi saa 1 mpaka saa 6 usiku, na pia tuna ibada Jumapili saa 3 mpaka saa 7 mchana. Kwa hiyo karibu sana unapopata nafasi, karibu. Roho wa Mungu yuko hai, anaishi, anatenda kazi, anaponya, na nguvu za Mungu ni halisi leo kama zilivyokuwa siku za kina Paulo.
Amen.
Tunamshukuru Bwana na neno la Mungu ni halisi.
Amen.
Haidhuru kuna mahubiri ya namna gani sasa hivi, lakini bado kuna neno la kweli lile lile la asili lingali linahubiriwa leo.
Amen. Amina. Amina.
Kwa hiyo karibu uweze kusikia, ujifunze, uifahamu Biblia, kwa sababu Biblia ndio kitabu pekee cha kweli cha Mungu.
Amina. Amina.
Kwa hiyo siko peke yangu hapa studio, nimeandamana na askari wengine wa msalaba.
Amina.
Hebu wajitambulishe. Ndugu yetu, utaja jina lako, msikilizaji angependa kufahamu nani anaitikia amina hapa.
Amina. Ndugu Abeli Mkomwa.
Abel Mkomwa. Ya, toa sauti yako nzuri iliyoshiba. Amen.
Amina. Amina.
Abel Mkomwa.
Amina.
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 Ya, kuna mwingine hapo?
Amen.
Bwana abariki.
Amen.
Naitwa dada Yusta kutokea kusanyiko la Mindu. Bwana abariki sana.
Amen. Dada Yusta kutoka kusanyiko la Mindu, naye yuko studio hapa pamoja nasi.
Amen. Amen.
Mwingine yuko kwa mbali pale kwenye kamera, anafanya kazi nzuri sana, ndugu Ibrahim Medad.
Amen. Amen.
Ya, kwa hiyo nafikiri msikilizaji unajua sasa kuna kina nani hapa, na tuna mtangazaji wetu hapa ameshajitambulisha tayari.
Amen. Amen.
Basi bila kupoteza wakati, hebu twende moja kwa moja kwenye somo letu ambalo tulilianza.
Amen.
Ni wiki ya tatu sasa tangu tulianze juu ya Ijue Siri ya Mpinga Kristo.
Amen.
Amen.
Ijue Siri ya Mpinga Kristo, na tuliona Mpinga Kristo ni siri ambayo inahitaji ifunuliwe, tuijue.
Amen. Amina. Amen.
Ya, na unajua tunamjua Mungu kwa matendo yake, na pia mpinga Kristo tutamjua kwa matendo yake,
Amina. Kweli.
Amina.
kwa sababu huwezi kumuona Mungu wala huwezi kumuona shetani, lakini kazi za shetani ndio zinazotambulisha kwamba huyu hapa.
Amen. Amina.
Kama ambavyo huwezi kuona upepo msikilizaji, lakini unapoona miti inatikisika basi unajua kuna upepo.
Amina.
Makaratasi yananyanyuliwa juu basi unajua kuna upepo.
Amina.
Na ndivyo ilivyo Mungu, huwezi kumuona kwa macho, lakini kazi zake za neno
Amen.
Amina.
zinamfunua.
Amina.
Na mpinga Kristo huwezi kumuona kwa macho, lakini kazi zake zinazopingana na neno ndizo
Ni kweli.
Amina.
zinazomfunua.
Amen.
Kwa hiyo tuko hapa kumweka wazi ili msikilizaji uweze kumfahamu huyu mpinga Kristo na kazi zake.
Amina.
Amen.
Na tuliona hajaanza leo, kaanza tangu zamani sana.
Amina.
Amen.
Amen.
Alikuweko tangu Edeni, ni roho kamili.
Amina. Amina.
Na ilikuwa ina watu kabisa, inafanyika mwili ndani ya watu kina Kaini, na leo iko ndani ya watu pia.
Amen. Amen.
Inaweza kuwa hata ndani ya mhubiri, inaweza kuwa ndani ya mtu yoyote, lakini tunaweza kuiangalia kwa neno la Mungu.
Ni kweli. Amina. Amina.
Sasa hebu kabla ya kuendelea, msikilizaji, kama una Biblia yako karibu, fungua pamoja nami kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4, pale ambapo tunasoma wakati wote, sura ya 4 mstari ule wa kwanza.
Amina. Amina. Amen.
Kabla ya kusoma, naomba tuinamishe vichwa tuombe.
Amina.
Bwana Yesu Kristo, muumba wa mbingu na nchi, tunakushukuru kwa ajili ya jioni hii ambayo Bwana umetujalia kuwa hapa redioni kulileta neno lako kwa msikilizaji.
Amen. Amina. Amina. Amina.
Mungu, maneno yetu hayatamfaa wala hayataweza kumponya, lakini neno lako ni uzima.
Ni kweli. Ni kweli Bwana.
Amen.
Tunakuomba sasa utalimimina kupitia kinywa hiki cha mtumishi wako.
Amina. Amina.
Najalia Bwana linapotua kwenye moyo huo, libadilishe maisha ya msikilizaji.
Amina. Amina.
Kama ni mgonjwa, limpe uponyaji wa kiungu.
Amina.
Kama ana tatizo lolote litatuliwe Bwana.
Amina.
Nibariki mtumishi wako.
Amina.
Hata sijui nitazungumza nini hasa.
Amina.
Kuna machache tu madogo ulionipa hapa kuyaandaa.
Amina.
Naomba kama utayatumia nitakushukuru.
Amina.
Lakini kama pia utayaleta mengine ambayo unajua msikilizaji anayahitaji, tuko tayari kuyapokea Bwana.
Amina Bwana. Amina Bwana.
Nipake mafuta mtumishi wako na nitumie unavyotaka Bwana.
Amina. Amina Bwana.
Bariki redio hii, bariki wote wanaohusika kuandaa vipindi hivi na hata wanaochangia.
Amina. Amina. Amina.
Mungu, naomba baraka zako juu yao. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.
Amina Bwana.
Amen.
Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu,
Amina. Amina.
Amen.
kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Amina.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Katika hili mwamjua Roho wa Mungu.
Amen.
Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu.
Amen. Amina.
Na kila roho isiyomkiri Kristo Yesu haitokani na Mungu.
Amen. Amen.
Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia habari ya kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako
Amina. Amina.
Amina.
duniani.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Biblia inatuambia tuzijaribu kila roho.
Amen.
Ya, kwa hiyo na hapa tuko kuzijaribu.
Amina.
Kwa sababu kuna roho nyingi zimetokea.
Amen.
Tuko hapa kuzijaribu kwa neno.
Amina.
Neno ndio kipimo.
Amen.
Neno ndio yakini.
Amina.
Neno ndio inapima kila aina ya roho inayofanya kazi mimbarani leo.
Amina.
Ni neno la Mungu.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Na tunashukuru kwamba wako waliotutangulia waliolihubiri hili neno.
Amen.
Kwa tutaangalia walifanya nini.
Amen.
Na kila roho inayoenda kinyume na walivyofanya haitokani na Mungu.
Amen.
Amina.
Wiki iliyopita msikilizaji, tuliona juu jinsi roho ya mpinga Kristo ilivyojipenyeza kisiri kupitia uvaaji.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amina.
Utunzaji wa nywele.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Tukaainisha wazi kwamba imewavua wanawake nguo, wanavaa vimini, wanavaa suruali, wananyoa nywele zao.
Amen. Amen. Amen.
Na Biblia imekataa mwanamke kunyoa nywele na kadhalika.
Amina.
Tuliangalia hayo.
Amina.
Leo hata vijana wananyoa denge na aina zote za denge.
Ni kweli.
Biblia imekataa wanaume kunyoa.
Amina. Amen.
Hiyo minyoo yote wananyoa viduku na kadhalika.
Amen.
Ni makosa kulingana na neno.
Amen.
Pengine sikuisoma wiki iliyopita, labda nikusomee tu hapa msikilizaji.
Amen.
Walawi 19:27. Wenda na wewe ni mnyoa denge mzuri, mnyoa viduku. Sikia neno linavyosema hapa.
Amen.
Msinyoe denge pembe za vichwani.
Amina.
Amen.
Amen.
Waweza kusema mimi nanyoa kiduku. Kiduku ni aina ya denge tu.
Ni kweli.
Nzuri kabisa.
Amen.
Wala msiharibu pembe za ndevu zenu.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwa neno la Mungu limekataa hayo.
Amen.
Kwa nywele zako zinyoe tu vizuri zilingane.
Amen.
Amen. Na tuliona mwanaume uruhusiwi pia kuwa na manywele marefu.
Amen.
Ni makosa.
Amen.
Wala mwanamke uruhusiwi kunyoa nywele.
Amen.
Biblia ilisema mwanamke nywele ndefu kwa mwanamke ni fahari kwake.
Amen.
Labda nilirudie ili andiko.
Amen.
Yeah.
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza 11 mstari wa 14 hadi 15.
Amen.
Biblia inasema, je, hayo maumbile yenyewe hayawafundishi ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake?
Amena.
Umesikia we mwanaume? Biblia inasema ni aibu.
Amina.
Lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake.
Amen.
Kumbe kwa mmoja ni fahari ambaye ni mwanamke, kwa mwanamume ni aibu,
Amina. Amen.
Amena.
kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya mavazi.
Amen.
Kiswahili imeandika badala ya mavazi.
Amina.
King James inasema for a covering, kwa ajili ya kifuniko.
Amen.
Amina.
Kwa kifuniko cha mwanamke ni nywele ndefu.
Amina.
Hiyo ni Biblia.
Amen.
Sasa unapokata nywele zako umeondoa kifuniko ambacho Mungu alikupa kifunike kichwa chako.
Amina. Amina.
Amina.
Sasa ni makosa kufanya hivyo.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ya pia kupaka rangi ni nywele ni makosa.
Amina.
Tuwaeleze.
Amen.
Mpinga Kristo ni mwerevu.
Amina.
Anatafuta uwe mrembo lakini uvunje neno katika urembo wako.
Amina.
Usimsikilize dada.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Ni makosa kuweka rangi kama nywele zako zina mvi, hizo mvi ni Mungu ameziweka hapo.
Amina.
Simfundishe Mungu.
Amina.
Eh?
Amina.
Nataka uwe kijana.
Hapana.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Wakati wewe tayari ni mzee.
Ni kweli.
Unatafuta nini?
Amen.
Amina.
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 Amen.
Biblia inakataa.
Amen.
Yesu alisema hivi katika Mathayo 5:36.
Amen.
Mathayo 5:36.
Amen.
Wala usiape kwa kichwa chako, maana huwezi kufanya unywele mmoja kuwa mweupe au mweusi.
Amen. Amen.
Huwezi.
Amina.
Biblia inasema huwezi.
Amen.
Sasa we fanya uone kitakachokupata hukumuni.
Amen. Ni kweli.
Mungu amekupa unywele mweusi, we unataka uwe mweupe, uwe wa kijivu, uwe wa njano, unautia dawa.
Amen. Hapana.
Hatari hiyo dada ndugu.
Amina.
Jina la Bwana ibarikiwe sana.
Amina.
Na leo watu wanapaka rangi kwenye nywele zao.
Ni kweli.
Sijui wanatafuta vitu gani. Ni roho gani uko nayo?
Amen.
Ni roho ya mpinga Kristo.
Amina.
Ni upinga neno.
Amina.
Neno limekataa mpendwa.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Sasa unaweza kusema mchungaji, mmekosa mahubiri. Hayo ni mahubiri pia.
Amina.
Hiyo ni neno la Mungu.
Amina.
Amina, amina, amina.
Amina.
Unasema eti Mungu angalii nywele, Mungu angalii mavazi, Mungu angalii nguo.
Hapana. Hapana.
Wewe pole.
Amina.
Anaangalia moyo mpaka mavazi.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Alisema mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Amina.
Na kama ni hekalu lake ameliwekea utaratibu.
Amina.
Alisema mtu akiliharibu hekalu Mungu naye atamuharibu.
Amina.
Sasa uwe makini mpendwa.
Amina.
Amen.
Hebu leo niende jambo jingine. Nimekuwa nikiulizwa maswali na watu wengi hapa juu ya wahubiri wanawake.
Amen. Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ni jambo ambalo nilishalifundisha hapa redioni mwezi wa 5 Mei 27.
Amen. Amen. Amen.
Nilifundisha jambo hili.
Amen.
Lakini kumekuwa na maswali mengi nikiulizwa, watu wakiniuliza, wengine wakilaumu.
Amen. Ni kweli. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Sasa kwa kuwa nimeulizwa na wengi na ni wasikilizaji, hebu leo nitoe msimamo wa neno
Amen. Amen.
Amina.
juu ya wanawake.
Amen.
Moja ya mafundisho ya mpinga Kristo ni kuwaachilia wanawake wakae madhabahuni.
Amen. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Yes.
Amina.
Yes.
Amina.
Chochote kisicho neno ni upinga neno, ni upinga Kristo.
Amen. Amina. Amina.
Kwa mwanamke kuwa mhubiri, amen, au kuwa mchungaji,
Amen. Amina. Amina. Amina.
au kuwa shemasi, au kuwa kiongozi yoyote kanisani, ni upinga Kristo.
Amina. Amen. Amina. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Na tulisema mpinga Kristo ni mpinga neno, kwa sababu Kristo ni neno.
Amina. Amina.
Kwa mwanamke kuchukua hizo nafasi nilizozitaja ni kupinga neno.
Amen. Amina.
Ni upinga neno.
Amina.
Amen.
Amina.
Kwa sababu hawako kwenye Biblia.
Amen.
Wahubiri wanawake, mashemasi wanawake, wachungaji wanawake, hakuna.
Amina. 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 Amina.
Taniambia manabii wanawake wapo ndio, lakini hawajawahi kujiliwa na neno la Mungu kwa ajili ya vizazi vyao.
Amen. Amina. Amina.
Angalia kote kwenye nabii mwanamke.
Amen.
Tutaangalia baadaye, tutaifikia.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Hutaona Miriam amekuja mimbarani kuhubiri.
Amina.
Hutaona Hulda amekuja madhabahuni kuhubiri.
Amina.
Hutaona Debora amekuja madhabahuni kuhubiri.
Amina.
Hutaona yule Miriam amekuja madhabahuni wala Esther.
Amen. Amen.
Amen.
Amina.
Biblia haijipingi.
Amina.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo ni makosa ha?
Amen.
Amina.
Wanawake kuwa wahubiri kulingana na Biblia.
Amina. Amina.
Kulingana na kanisa lako, kulingana na dhehebu lako, yaweza kuwa sawa.
Ni kweli. Amen.
Lakini kulingana na neno si sawa.
Amen. Amina.
Haidhuru mwanamke ana bezi kuliko mwanamume.
Amina.
Bezi zito jinsi gani, Biblia bado hairuhusu.
Ni kweli. Amina.
Haidhuru anajua kuongea kwa ufasaha, kufafanua maneno taratibu vizuri, bado neno limekataa.
Amen. Ni kweli. Amina.
Na hii nitahubiri mpaka tone langu la damu la mwisho linapodondoka.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Amen.
Amina.
Ukweli inabidi tuseme.
Amina.
Sasa roho hii katili ya mpinga Kristo imewaweka mimbarani wanawake leo.
Amen. Ni kweli.
Eh? Imewapa uongozi makanisani.
Ni kweli.
Imewafanya wengine kuwa maaskofu, wengine kuwa mapasta, wengine kuwa mashemasi.
Ni kweli. Amen. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Biblia imekataa.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Hebu tusome sasa Biblia.
Amina.
Sio kasema natunga.
Amen.
Tusome Biblia yako, na kama unayofungua hapo uone mwenyewe.
Amina.
Usome pamoja na mimi.
Amen.
Na siko hapa kupambana na mtu.
Amen.
Mimi niko hapa kupambana na hii roho tu.
Amina.
Kama iko ndani yako basi ikutoke.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Wakorinto wa kwanza sura ya 14
Amen.
mstari wa 33.
Amen.
Tutaanza hapo. Nimeuliza maswali sasa acha niyajibu.
Amen.
Na maandiko yatajibu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Amen. Kila mmoja anauliza anavyotaka. Sasa najua ni mambo mageni lakini ni Biblia.
Amen.
Tunaanza mstari wa 33 kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 14 hadi 38.
Amen. Amina.
Kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko.
Amina.
Hivi ndivyo Biblia inavyoniambia.
Amina.
Amina.
Amen.
Bali wa amani.
Amen. Amina.
Vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu.
Amen.
Unaona Biblia inavyosema hapa?
Amina.
Ilikuwa hivyo kwa makanisa yote ya watakatifu.
Amina.
Yalikuwa na mfanano.
Amina.
Yalikuwa sawa sawa.
Amina.
Isipokuwa Korinto.
Amina.
Amen.
Amina.
Korinto ndo palikuwa na shida hii.
Amina.
Kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu.
Amina.
Ndio maana huoni Paulo anawaandikia Wagalatia wanawake wanyamaze.
Amen. Amen.
Hajawahi kuandikia Waefeso.
Amen.
Hajawahi kuandikia Wafilipi.
Amen.
Hajawahi kuandikia Wathesalonike.
Amen.
Huko kote hakukuwa na wahubiri wanawake.
Amina.
Wahubiri wanawake walikuwepo Korinto.
Amen.
Hii ni Bible tunasoma.
Kweli.
Kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu.
Amen.
Wanawake na wanyamaze katika kanisa.
Amina.
Amen.
Amina.
Maana hawana ruhusa kunena.
Amen.
Bali watii kama vile inenavyo Torati nayo.
Amina.
Torati ilisema wanyamaze.
Amen.
Na Agano Jipya linasema kama Torati.
Amen.
Paulo anasema wanyamaze kama isemavyo Torati nayo.
Amina.
Huoni kuhani mwanamke katika agano lote la kale.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Hata ukuhani Biblia inasema wamepewa wana wa Lawi, sio binti za Lawi.
Amen. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Nao wakitaka kujifunza neno lolote, na waulize waume zao wenyewe nyumbani mwao.
Amen. Amen.
Maana ni aibu wanawake kunena.
Amen.
Kunena ni kuhubiri.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Katika ni aibu wanawake kunena katika kanisa.
Amen.
Au je, neno la Mungu lilitoka kwenu?
Amen.
Au kuwafikia ninyi peke yenu?
Amina.
Unaona hili swali inaonyesha Korinto kulikuwa na shida hiyo.
Amina. Amina.
Wanaulizwa, je, neno la Mungu lilitoka kwenu ninyi wa Korinto?
Amen.
Au liliwafikiaga ninyi peke yenu?
Amen.
Maana makanisa yote hayana desturi hii ya wanawake kuwa wahubiri.
Amen. Amen.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Amen.
Amina.
Anaendelea mstari wa 37, sikiliza sasa.
Amina. Amina.
Mtu akijiona kuwa ni nabii, kama wanavyojiona, wanajiita mitume na manabii, Ni sawa, haina shida.
Amen. Ni kweli. Ni kweli. Amen. Amina.
Lakini ukijiona wewe ni nabii, mtu akijiona ya kuwa ni nabii au mtu wa rohoni, kama unajiona wewe ni wa kiroho,
Amen. Amina. Amina.
Amen.
una Roho Mtakatifu halisi, Aliyekuwa ndani ya Paulo.
Amina.
Amen.
Paulo anasema ukijiona ni nabii au mtu wa rohoni, na ayatambue hayo ninayowaandikia,
Amen. Amena.
Amen.
ya kwamba ni maagizo ya Bwana.
Amina.
Amina.
Amen.
Amen.
Amina.
Si maagizo ya Paulo.
Amina.
Si maagizo ya mchungaji Baraka.
Amina.
Si maagizo ya kanisa fulani.
Amen.
Ni maagizo ya Bwana.
Amina.
Wanawake wanyamaze katika kanisa.
Amina.
Hawana ruhusa kunena.
Amen.
Kama isemavyo Torati, wanyamaze pia Agano Jipya.
Amina. Amen.
Hii ni maagizo ya Bwana.
Amina.
Amen.
Amen.
Amina.
Lakini mtu akiwa mjinga, nawe mjinga.
Amen. Amen.
Ukitaka kuwa mjinga endelea.
Amina.
Lakini ukweli umewekwa wazi.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Na utaona kanisa la Korinto ndio lilikuwa na wahubiri wanawake.
Amina.
Kwa nini? Historia inathibitisha wazi kwamba kule Korinto kabla hao wanawake hawajaamini walikuwa ni wafuasi wa dini ya Mungu anaitwa Diana.
Amina. Amen. Amina.
Amen.
Hii Diana waliokota sanamu wakati mmoja.
Amen. Amen.
Hiyo sanamu ilikuwa ni jiwe fulani, lilikuwa na umbo la mwanamke na matiti na kadhalika.
Amen. Amen.
Kwa wao watu wa Korinto wakasema Mungu ni mwanamke, ona ametuletea sanamu yake.
Amen. Amen.
Wakajenga hekalu la Diana.
Amen.
Na utaona, fuatilia historia, utaona vitu hivyo.
Amen.
Na kwa kuwa Mungu ni mwanamke, akawa anahudumia na makuhani wa kike, kwa sababu Mungu wao alikuwa mwanamke.
Amen. Amen. Ni kweli.
Sasa walipoisikia injili ya Paulo, wakaiamini, wakafikiri na huku kwenye Ukristo wataendelea na kuhubiri pia.
Amen. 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 Amen.
Watakuwa makuhani na wachungaji pia.
Amen.
Ndipo haraka ukamfikia Paulo.
Amen.
Paulo ndio akawaandikia hii.
Amen.
Hata ukienda kwenye maktaba nzuri, utazikuta hizo nyaraka ambazo Paulo aliandikiwa.
Amen. Amen.
Shida hii ya Korinto.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Na leo nakuta tu watu wanatuambia, oh, sijui wanawake wa Korinto walikuwa hawana adabu, ndio maana Paulo akawazuia.
Amen. Hapana.
Sijui muda wa ibada walikuwa wanasukana. Ni uongo wa shetani.
Hapana. Amina.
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 Tutaona baadaye kwa nini Biblia inakataa wasihubiri, sababu za kimaandiko.
Amina.
Acha hayo mawazo ya wanatheolojia.
Ni kweli.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Amen.
Amina.
Nafikiri aliyeuliza maswali unanifuatilia vizuri.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Sasa hebu tuongeze andiko jingine.
Amen.
Timotheo wa kwanza sura ya 2. Amen.
Amen.
Biblia haijipingi, msikilizaji.
Amen.
Kama unapotea potea mwenyewe.
Amina.
Lakini nimenawa mikono leo kukueleza ukweli.
Amina. Amen.
Amen.
Amina.
Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8, alafu nitaruka nitasoma wa 11 hadi wa 14. Basi nataka waume wasalishe kila mahali.
Amen. Amina. Amen.
Amen.
Amina.
Ehe.
Amina.
Hii ni Biblia tunasoma.
Amina.
Msikilizaji.
Amina.
Na hili si agano la kale, ni agano jipya.
Amen.
Amina.
Eh?
Amen.
Yesu ameshakufa, amesurubiwa, amekufa, amefufuka, amepaa.
Ni kweli. Amen. Amina. Amen. Amina.
Amekomboa wanawake, amekomboa wanaume, wote wamekombolewa.
Amen. Amen. Amina.
Lakini anaweka utaratibu kwa hao wote waliokombolewa.
Amina.
Na anawekea utaratibu watu waliojazwa Roho Mtakatifu.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Jina la Bwana ibarikiwe sana.
Amina.
Nataka waume wasalishe kila mahali,
Amen.
Amina.
huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Amina. Amina.
Kwa kwenye swala la kusalisha au maombi, Biblia inataka wanaume.
Amen. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Hii ni maandiko tunasoma,
Amina.
Amina.
si taratibu za kanisa, ni neno la Mungu.
Amen.
Amina.
Utaratibu ambao Mungu anautaka katika nyumba yake.
Amina.
Haya, mstari wa 11. Mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna.
Amina. Amina.
Mstari wa 12.
Amen.
Simpi mwanamke ruhusa.
Amen.
Amina.
Amina.
Amen.
Sio mwanaume.
Amen.
Simpi nani?
Mwanamke.
Mwanamke ruhusa
Amen.
Amen.
ya kufundisha.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Ndio kule kunena sasa inafasiriwa hapa kwamba wanawake wanyamaze, hawana ruhusa ya kunena.
Amen. Amina.
Amina.
Biblia inafasiri yenyewe kwamba simpi mwanamke ruhusa
Amina.
Amen.
ya kufundisha wala kumtawala mwanamume, bali awe katika utulivu.
Amen. Amen. Amina.
Ukimpa ushemasi mwanamke kanisani, tayari umempa utawala.
Amen. Amina.
Ukimpa uchungaji, umempa utawala.
Amen. Amina.
Amen.
Amina.
Na neno linakataa Mwanamke kufundisha wala kutawala mwanamume.
Amen. Amina.
Amen.
Amen.
Kwa kama kanisani kuna wanaume, Biblia inakataa mwanamke kuwatawala.
Amina.
Hii ni kwa habari ya nyumba ya Mungu.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Sasa tuone sababu Biblia inazitaja hapa.
Amen.
Sababu ya kwanza ni mstari wa 13 hapa tusome.
Amina. Amina.
Kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza.
Amina.
Sababu namba moja.
Amina.
Kwa nini mwanamke Biblia inamzuia kuhubiri?
Amen.
Ni kwa sababu mwanaume ndiye aliyetangulia kuumbwa.
Amina.
Hili ni neno la Mungu.
Amina.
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 Na Hawa baadaye.
Amina.
Kwa hiyo mwalimu ni yule aliyetangulia kuumbwa, yaani mwanamume.
Amina. Amina. Amina.
Hii ni Biblia tunasoma.
Amina.
Wala Adam hakudanganywa.
Amen.
Ndio sababu ya pili.
Amina.
Sababu ya kwanza, aliyetangulia kuumbwa ni mwanaume.
Amen.
Na ndio maana Mungu anamtaka mwanaume awe mwalimu wa mwanamke, na si mwanamke kuwa mwalimu wa mwanaume kwenye neno.
Amina. Amina. Amen. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Sababu ya pili inasema wala Adam hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa.
Amen. Amen. Amina.
Biblia inasema hakudanganywa.
Amen.
Kumbe Adamu alijua hili ni kosa, lakini akalifanya ili kuokoa mke wake.
Amen. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Adamu mwanamke alidanganywa kabisa, akaingia katika hali ya kukosa.
Amina.
Najua kuna watu watakimbilia mstari wa 15, ngoja tumalizie.
Amina.
Walakini ataokolewa kwa uzazi wake.
Amen.
Kama wakidumu katika imani na upendo na utakaso pamoja na moyo wa kiasi.
Amina.
Sasa kuna watu wanaingiza werevu hapa kwamba mwanamke anakombolewa kwa uzazi wake, yani eti Kristo.
Kweli. Hapana.
Hapana.
Amina.
Haizungumzii Kristo hapa.
Amina.
Inazungumzia uzazi wake, yani watoto.
Wake.
Kama akiwalea hao watoto katika imani na upendo na utakaso pamoja na moyo wa kiasi.
Amen. Amina. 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 Amina.
Amen.
Amina.
Mbona hili ni andiko la pili katika Biblia linalozuia mwanamke kufundisha.
Amina. Amen.
Kwa nini anazuia? Paulo anasema nyamaze katika kanisa.
Amen.
Kwa sababu katika kanisa kuna wanaume pale.
Amina.
Na ndio maana hapo amesema hivyo katika Wakorintho wa kwanza 14.
Amen. Amina. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Haya. Nimesema pia haruhusiwi kuwa mchungaji mwanamke.
Amen. Amen.
Sasa tusome Biblia.
Amina.
Kitabu cha Timotheo wa kwanza hiyo hiyo 3 mstari wa kwanza.
Amina.
Amen.
Amen.
Mstari wa kwanza.
Amina.
Ni neno la kuaminiwa.
Amina.
Mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema.
Amina.
Amina.
Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja.
Amen.
Amina.
Amina.
Najua kwenye madhehebu askofu leo ukisema askofu anaonekana ni jamaa wa jimbo.
Ni kweli.
Ni makosa.
Amina.
Askofu wa kwenye Biblia hakukuwaga na maaskofu wa majimbo.
Amina.
Katika Biblia nzima hutawapata.
Amina.
Wala askofu wa kanda.
Amen.
Wala wa taifa.
Amina.
Hayo ni moja ya mafundisho ya Mpinga Kristo yaliyopenyezwa mwaka 300
Amina.
Amina.
kule Rumi na lile kanisa la Kirumi.
Amen. Amina.
Jina la Bwana ibarikiwe sana.
Amina.
Askofu wa kwenye Biblia alikuwa ni mchungaji wa kundi.
Amina.
Amen.
Amina.
Tungeweza kusomea mpaka maandiko kukuonyesha msikilizaji.
Amina.
Tutaifikia kwa sababu ina kipengele chake.
Amina.
Lakini huyu hapa ni mtu anayetaka kuwa mchungaji.
Amen.
Imempasa awe mume.
Amen.
Kwanza awe mwanamume.
Amina.
Hiyo ni sifa namba 1.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Pili, ameoa.
Amina.
Amen.
Amina.
Hatuwezi kumpa bachela uchungaji.
Amina.
Hatuwezi kumpa aliyeoa mitala uchungaji.
Amina.
Hatuwezi kumpa uchungaji mtu aliyeoa mke akamwacha akaoa mwingine.
Amina.
Hatuwezi kumpa uchungaji.
Amina.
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 Mchungaji anapaswa kuwa mume, yaani mwanamume wa mke mmoja.
Amen. Amen. Amina.
Amen.
Amina.
Hiyo ni Biblia.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Hakuna andiko linalosema awe mke wa mume mmoja au mke asiyeolewa vyovyote.
Amen. Amina. Amen.
Hakuna.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Mchungaji. Ndio maana huoni mchungaji mwanamke kwenye Biblia nzima.
Amen.
Ila makanisa yanaweza kuwa naye.
Ni kweli.
Lakini mitume hawakuwahi kuwa naye.
Amina.
Twende mashemasi. Sifa za shemasi. Taniambia leo mchungaji Baraka vipi? Tunatoa kwa sababu tunachohubiri tuna uhakika nacho.
Amina.
Na tuko tayari kwa maswali pia.
Amina.
Kwa sababu ni neno la Mungu.
Amina.
Hiyo hiyo sura ya 3 mstari wa 12.
Amen.
Mstari wa 12.
Amina.
Mashemasi na wawe waume.
Amina.
Wa mke mmoja.
Amina.
Kumbe sifa ya shemasi pia apaswa kuwa mwanamume.
Amen. Amina.
Amen.
Amina.
Biblia inasema wawe waume. Nafikiri unaelewa waume maana yake,
Amena.
Amen.
msikilizaji.
Amena.
Wawe wanaume
Amena.
Amina.
wa mke mmoja.
Moja. Amena.
Amen.
Unaiona roho ya mpinga Kristo ilivyoingia makanisani?
Amen.
Kweli.
Imetuletea mashemasi wanawake.
Ni kweli?
Kweli.
Amen.
Amen.
Amina.
Yale mambo ya siasa kule yameingia pia kanisani.
Kanisani ni kweli?
Amen.
Hapana, hatutakubali.
Amena.
Amina.
Hatutaunga mkono hicho kitu.
Amena.
Amen.
Si neno la Mungu.
Amena.
Amina.
Kwa hiyo tukitaka kuchagua shemasi, tunaangalia sifa za kwenye Biblia.
Amen. Amena.
Amen.
Je, ametimiza vigezo?
Amen.
Kwanza awe mwanamume,
Amen.
Amen.
kaoa.
Amen.
Amina.
Amen.
Amena.
Amen.
Na anaendelea hapa akiwasimamia watoto wake vizuri.
Amena.
Wakiwasimamia watoto wao vizuri na nyumba zao.
Amen.
Amena.
Amina.
Amena.
Amina.
Inabidi shemasi awe na nyumba ya kusimamia.
Amena.
Amina.
Amesimamia watoto.
Amen.
Amen.
Tumuone ameweza watoto wake,
Amen.
Amina.
ndipo ataweza kuliongoza kanisa la Mungu
Amena.
Amen.
katika huduma ya ushemasi.
Amina.
Amena.
Hii ni Biblia,
Amena.
Amina.
msikilizaji. Hakuna andiko linalosema mshemasi awe mke wa mume mmoja.
Mmoja. Amen.
Amen.
Halipo. Na ndio maana hata mitume walipochagua mashemasi,
Amen. Amen.
Amina.
Matendo 6, huoni mwanamke pale.
Amen. Amena.
Amen.
Mariam mama yake Yesu alikuwa pale.
Amen.
Amen.
Hakupewa hata ushemasi.
Amena.
Amina.
Amena.
Kina Salome.
Amen.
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 Amena.
Amen.
Wote walikuwa pale.
Amena.
Amina.
Kina nani wale?
Amen.
Amen.
Amena.
Amen.
Walikuwa pale.
Amena.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Kina
Amena.
Amen.
Magdalena na kadhalika.
Amen.
Hawakupewa hata ushemasi.
Amena.
Amen.
Kwa sababu mitume walijua kile neno linasema,
Nasema amena.
Amen.
kile neno linataka.
Amen.
Amina.
Yesu mwenyewe hajaichagua mtume mwanamke
Ni kweli?
Amen.
hata mmoja, wote 12 wanaume.
Amena. Amena.
Amen.
Je, wewe mhubiri mwanamke au wewe mchungaji unayeruhusu wanawake kuwa wahubiri, una ufunuo kuliko Bwana wetu Yesu Kristo?
Amen. Amen. Hapana.
Hapana.
Amen.
Amina.
Amen.
Una ufunuo kuliko Paulo?
Hapana.
Amen.
Una ufunuo kuliko kina Petro?
Hapana. Amen.
Tujiulize, huu ufunuo umeutoa wapi?
Saidie Bwana.
Amina.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Amen.
Neno la Mungu linakataa
Amen.
Amina.
vitu hivi na
Amina.
Amina.
hatuwezi kuvumilia.
Amen.
Amen.
Lazima kama wahubiri tuongee ukweli,
Amina.
Amen.
usikie msikilizaji.
Amina.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Amen.
Amen.
Amina.
Amina.
Najua kuna maswali yatafuata.
Amen.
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 Amina.
Amina.
Ya, nimekaa huko miaka mingi kwenye Upentekoste,
Amen.
Amen.
naelewa kwa nini yanafanywa hivyo.
Amina.
Amen.
Ya, kuna watu wanasema Yoeli ilisema wanawake watatabiri. Ngoja
Amina.
Amen.
tuisome, iko hapa, iko mbali msikilizaji.
Amina.
Amen.
Amina.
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 Wanakimbiliaga kwenye Yoeli, ngoja na sisi twende hapo hapo wanapokimbiliaga mara moja.
Amen.
Yoeli, jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Yoeli sura ya 2 na mstari ule wa 28. 28.
Amen.
Ndugu Abel, unaweza ukatusomea kwa sauti hapo. Kwa haraka haraka.
Nitasoma kwa jina la Bwana.
Amen.
Amen.
Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Inatosha.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen. Labda endelea na huu unaofuata, labda tukazie kabisa.
Tena juu ya watumishi wenu waume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu, nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu.
Amen. Amina. Amina.
Inatosha.
Amina.
Inatosha.
Amen.
Amina.
Amen.
Sasa kwa wahubiri wanawake wanatumia andiko hili kwamba Yoeli alisema nitamimina, na kwa Yoeli kwani Roho Mtakatifu,
Amen. Ni kweli? Amen. Amen. Amina.
Amina.
nitamimina roho wangu
Amen.
Amen.
juu ya wote wenye mwili,
Ni mwili. Amen.
Amina.
na wana wenu na binti zenu
Amen. Binti zenu. Amen.
Amina.
watatabiri.
Tabiri. Amina.
Amen.
Yoeli asemi watahubiri.
Atahubiri. Amina.
Amen.
Soma Biblia yako vizuri
Amina.
Amina.
msikilizaji,
Amina.
Amen.
pata Roho Mtakatifu aliyekuwa ndani ya Yoeli,
Amen.
Amina.
kwa sababu andiko hili ulikuwa ni unabii kwa ajili ya umwagiko wa Roho Mtakatifu wa siku ya Pentekoste.
Amen. Amina.
Amen.
Yoeli alikuwa akitabiri hapa,
Amina.
Amina.
na hata ilipotimia siku ya Pentekoste pia Petro alilirejea andiko hili
Amen. Amen.
Amen.
akasema, hiki mnachokiona ndio kile Roho Mtakatifu yani Yoeli alisema
Amina. Amen.
Amen.
kwamba nitamimina roho wangu.
Amina.
Sasa siku ya Pentekoste kulikuwa na wanawake pale, hawakuwahi kuhubiri.
Amen. Amina. Amen.
Amina.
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 Amen.
Kina Mariamu alikuwa pale.
Amina.
Kweli.
Amen.
Amina.
Amina.
Kina Magdalena walikuwa pale,
Amina.
Amen.
hawajawahi kupewa mimbara.
Amina.
Amina.
Hatuna andiko, hatuna historia.
Amina. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Amina.
Unaona, kwa alisema watatabiri,
Amina. Tabiri. Amina.
Amen.
sio watapreach, wataprophesy.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Amina.
Na Biblia haijamkataza mwanamke kutoa unabii, kusema Bwana asema hivi, nyumba fulani itawaka moto wiki hii,
Nabii. Amina. Sema hivi. Amen. Amen.
Amen.
Au ndugu fulani umefanya jambo hili.
Amen.
Hiyo mwanamke anaifanya.
Amina.
Ndicho alifanya kina Hulda.
Amen.
Ndicho alifanya kina Miriam.
Amen.
Ndicho alifanya kina Ana binti Fanueli.
Amen.
Lakini hutawaona wamekuja madhabahuni kuhubiri.
Amina.
Neno la Mungu alijipingi.
Amina.
Paulo aliijua Yoeli.
Amina.
Na bado akasema wanyamaze.
Amina.
Amen.
Amina.
Basi Biblia itakuwa inajipinga.
Amen.
Ama manabii watakuwa wanajipinga basi.
Amina.
Amen.
Amen.
Yoeli hakusema watahubiri.
Amina.
Alisema watatabiri.
Amina.
Ingawa leo watu wanafasiri vibaya, wanasema kuhubiri ni kutabiri. It's okay, fine. Lakini kuhubiri ni kuhubiri.
Amina.
Na kutabiri ni kunena chini ya uvuvio wa Roho Mtakatifu papo kwa papo.
Amina. Amina.
Amen.
Amina.
Tuendelee. Haleluya.
Amina.
Na wengine wanakimbiliaga kwenye Wakorinto wa kwanza 11 mstari wa 4.
Amen.
Tuisome nayo. Amen.
Amen.
Tumekuwa huko kwenye madhehebu tulifunzwa hayo.
Amina.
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 Soma ndugu, mstari wa 4.
Korinto wa kwanza 11 Mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Tasoma kwa jina la Bwana.
Amina.
Kila mwanaume asalipo au anapohutubu naye amefunika kichwa, anaaibisha kichwa chake.
Amen.
Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake.
Amen.
Tosha.
Amina.
Nitaka huu mstari wa 5 hasa.
Amen.
Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu.
Amen. Amina.
Sasa watu wamechukua hii kuhutubu ni kuhubiri.
Amen. Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Hii kuhutubu hapa si kuhubiri.
Amina. Amen.
Ni kuprophesy.
Amina.
Si kupreach.
Amen.
Hebu tusome tafsiri ya King James.
Amina.
Iko hapa.
Amina.
Mstari wa 5. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Ya, mstari wa 5. Every woman. Okay, ngoja kidogo. Ya, sikuweza kuliweka direct ilo andiko hapa mara moja, lakini hariko mbali.
Amen.
Talipata tu hivi karibuni, mstari wa 5.
Amen.
Hapa, sikiliza.
Amen.
But every woman that prayeth or prophesieth.
Amen. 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 Amina.
Anapoomba.
Amen.
Au anapotoa unabii.
Amen.
Anapotabiri.
Amina.
Haisemi anapo preach.
Amen.
Anapo prophesy.
Amen.
Anapotoa unabii.
Amina.
Liweke neno mahali pake.
Amina.
Fasiri neno vile lilivyofasiriwa na Mungu.
Amina.
Kwa hiyo hiki kuprophesy ndio kile Yoeli alisema.
Amen. Amina.
Watatabiri.
Amina.
Na ndio maana Paulo anasema wanapotabiri sasa wafunike kichwa.
Amen. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Okay, nafikiri hiyo tumeimaliza.
Amina.
Na kuna mwingine anasema oh, kuhutubu ni kuhubiri. Mmoja aliniuliza haya.
Amen.
Sasa hebu tuone.
Amen.
Na utaona Matendo sura 20 mstari wa 7.
Amen.
Wengine huchukua ile kwamba kuhutubu ndio kile Paulo alikifanya pale, kwamba alihubiri.
Amen.
Tukiisoma kwa lugha ya Kiswahili inaonekana kweli alihutubu. Labda tuisome hapa. Katika hata siku ya kwanza ya juma, tulipokuwa tumekutana ili kuumega mkate, Paulo akawahutubu.
Amen. Amen. Amena.
Wametafsiri hivyo.
Amena.
Na tunashukuru kwa kazi nzuri walioifanya watafsiri wetu.
Amena.
Akiazimu kusafiri siku ya pili yake, naye akafuliza maneno yake hata usiku wa manane.
Amena.
Sasa nachukua tafsiri ya King James ambayo ndio ya Kiswahili ilitolewa kwake.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amena.
And upon the first day of the week, when the disciples came together to break the bread, eh?
Amen. Amen. Amena. Amen.
Hata ilipofika siku ya kwanza ya juma, wakati wale mitume walipokutana pamoja kuuvunja mkate, Paul preached unto them.
Amen. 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 Amena.
Paulo akawahubiria.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Amen.
Nataka tu hiyo.
Amena.
Kwa hiyo Paulo hakutabiri.
Amena.
Kusema Bwana asema hivi na nini? Alihubiri.
Amena.
Kwa hiyo hili andiko kulitumia kuhalalisha wahubiri wanawake si sawa pia.
Amen. Amena.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amena.
Kwa hiyo utaona huyo hapo kina Debora, kina Miriam, Kina Esther, kina Hulda, Ana binti Fanueli walikuwa ni manabii wa kike.
Amen. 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 Amina.
Lakini hawajawahi kusimama mimbarani kuhubiri.
Amen. Amina.
Hatuna andiko.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Bali walitabiri, waliprophesy, walitoa unabii.
Amina. Amina. Amina.
Amen.
Amina.
Soma kina Hulda, hata wafalme waliwafata wakawatabiria.
Amen. Amina. Amina.
Lakini hawakuingia hekaluni.
Amen.
Hekaluni alikwenda kuhani.
Amina.
Amen.
Amina.
Mwanamume.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Na utaona wala neno la Mungu alikuwahi kuwajia wa manabii kwa habari ya kufundisha.
Amen. Amina.
Hapana.
Amina.
Amen.
Amina.
Waliona tu maono juu ya vita na mambo kadha wa kadha.
Amen. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Sasa kwa hiyo Paulo aliposema wanyamaze kama isemavyo Torati, je, hakuwaona kina Miriam?
Amen. Aliwaona.
Je, alikuwa ijui Yoeli?
Alijua.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Je, hakumuona Hulda?
Alimuona.
Je, wewe una ufunuo kuliko Paulo?
Hapana.
Jihadhari na aina ya ufunuo ulionao.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Kwa sababu Paulo alisema yoyote atakayehubiri injili nyingine tofauti na hii tunayohubiri sisi na alaaniwe.
Amen. Amina.
Amen.
Amina.
Waweza kuwa chini ya laana kwa kuto kuhubiri kama Paulo.
Ni kweli. Amina.
Kuwa chini ya laana si lazima unywe pombe.
Kweli.
Hata tu kuhubiri kinyume na mitume waweza kuwa chini ya laana.
Amen. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Na si waweza, uko chini ya laana.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo Paulo aliwajua wote.
Amen.
Na bado akasema wanawake wanyamaze kama isemavyo Torati.
Amina.
Kwa hiyo unaona roho ya mpinga Kristo ilivyofanya.
Amen. Amina.
Na nataka kusema mimi siko hapa kuhukumu makanisa.
Ni kweli?
Ni neno limesha hukumu tayari.
Amina.
Kuhukumu.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo wanawake kuwa wahubiri ni makosa.
Amina.
Na nataka kukwambia wewe unayehubiriwa na mwanamke uko makosani.
Amen. Ni kweli.
Amen.
Amina.
Na wewe mwanamke unayehubiri kulingana na neno la Mungu hili uko makosani.
Amina.
Lazima tukueleze ukweli.
Amina.
Ili siku ya hukumu nisije nikadaiwa damu yako.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo hii ni moja ya mafundisho ya mpinga Kristo.
Amina.
Fundisho jingine.
Amen.
Amina.
Amina.
Tunamweka wazi hapa alivyoingia kwa uwerevu kanisani.
Amina. Amina.
Fundisho jingine.
Amen.
Mpinga Kristo aliloliingiza kwenye makanisa leo ni fundisho la ubatizo.
Amen. Amen. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Fundisho la ubatizo.
Amina.
Shetani akatai watu kumwabudu Mungu.
Ni kweli? Amen.
Hana shida na wewe kumwabudu Mungu.
Amen.
Hana shida na wewe kwenda kanisani.
Amen.
Hana shida na wewe kuwa mhubiri.
Amen.
Shida yake ni hii.
Amen.
Umtumikie Mungu ukiwa chini ya hasira ya Mungu.
Amina.
Mtumikie tu vizuri.
Amen.
Lakini ukiwa chini ya hasira yake.
Amen.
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 Kwa sababu unapovunja neno, kumbuka Mungu anakuwa na hasira na wewe.
Ni kweli? Amen.
Sasa ameondoa ubatizo wa kweli waliokuwa nao mitume.
Amen. Amen.
Nao nilihubiri mwezi wa 5.
Amen.
Lakini naomba tu nirudie kidogo tunapomalizia hapa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Hakuna mtu aliyewahi kubatizwa kwa kunyunyizwa kwenye Biblia hii hata mmoja.
Amina. Amina.
Ni uongo wa shetani.
Amina.
Ni mafundisho ya mpinga Kristo.
Amina.
Amen.
Amina.
Hakuna mtu aliyewahi kubatizwa kwa kuruka moto.
Amen.
Yako makanisa wanaruka moto.
Ni kweli.
Ni sawa. Lakini kulingana na Biblia si sawa.
Amen. Amina.
Amen.
Amina.
Hakuna mtu aliyekubatizwa kwa kupita chini ya bendera.
Amina.
Kwenye Biblia hii hayupo.
Amina.
Amen.
Na pia nataka kukwambia pia hata ubatizo wa maji mengi nao mpinga Kristo kauchakachua.
Amen. Ni kweli.
Kauvuruga.
Amina.
Amen.
Amina.
Hakuna mtu aliyewahi kubatizwa maji mengi katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Amina.
Kwenye Biblia nzima.
Amina.
Hayuko hata mmoja.
Amina. Amina.
Kila mtu alibatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Si Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Na kama kubatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo, mitume walirudia upya kumbatiza.
Amen. Amina.
Na kama angefufuka leo, wangeanza kubatiza upya maaskofu wetu.
Amen. Amina.
Maana hawajabatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amina.
Amen.
Amina.
Ukweli tutasema.
Amina.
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 Tuko hapa kutumbua majipu.
Amina.
Yaliyorundikana makanisani.
Amina.
Magufuli alitumbua kule serikalini.
Amen.
Na sisi tunatumbua makanisani.
Amina.
Haya ni majipu hayana budi kutumbuliwa.
Amina.
Huenda ukaumia, lakini ni tiba.
Amina.
Amen.
Kama umebatizwa kwa jina la Bwana Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, umedanganywa na mpinga Kristo.
Amen. Amina. Amina.
Solution ni hii.
Amen.
Inabidi urudie upya kubatizwa.
Amen. Amen.
Kama watu wa Matendo sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 6 walibatizwa na Yohana maji mengi, wakarudia upya.
Amen. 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 Amen.
Paulo alipowakuta akawauliza, mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Amen.
Wakasema wa Yohana.
Amen.
Akawaambia Yohana alibatizwa ubatizo wa toba.
Amen.
Akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu.
Amen. Amen.
Waliposikia haya wakabatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Kwa nini mitume walibatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo?
Amen.
Jina la Yesu ndio linalokuokoa msikilizaji.
Amina.
Hakuna wokovu kwenye Baba.
Amen.
Hakuna wokovu kwenye Mwana.
Amen.
Kwa sababu Baba si jina.
Amen.
Mwana si jina.
Amen.
Roho Mtakatifu si jina.
Amen.
Hizo ni sifa za Mungu.
Amina.
Amen.
Amen.
Mimi ni Baba, naitwa Baraka.
Amen. Amen.
Na Mungu ni Baba, anaitwa Yesu Kristo.
Amen. Amina.
Hilo ndio jina lake.
Amina.
Taja Baba kama mapepo yatatoka.
Amen.
Taja Mwana kama mapepo yatatoka.
Amen.
Yanajua jina la Mungu kuliko wewe.
Amen.
Hawezi toka mpaka utaje jina la Mungu.
Amen. Amen.
Jina la Mungu ni Bwana Yesu Kristo.
Amina.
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 Na ndio maana Yesu alipoagiza wakabatize kwa jina la Baba, mitume walijua Baba si jina.
Amen. Amen.
Mwana si jina.
Amen.
Jina la huyo Baba ni Bwana Yesu Kristo.
Amina.
Na ndio maana wakabatiza kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Kwa sababu Yesu aliwaambia wakabatize kwa jina la, kwa jina. Kwa hiyo ilibidi wajue hilo jina ndipo wabatize.
Amen. Amen.
Muda wangu umeisha msikilizaji.
Amen.
Hebu nikomee hapo kwa leo. Mungu akubariki kwa kunisikiliza.
Amen.
Karibu kwa maswali.
Amen.
Namba yetu itatajwa hapo, na kama una maswali yoyote basi tutakuwa tayari kukujibu. Mungu akubariki sana.
Amen.
Haleluya. Na hapo aliposhuka alikuwa kichwa pekee, kiwiliwili kiwapi? Yes.